Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo ilikuwa ni mchezo wa CRDB Bank Federation Cup ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi mnono baada ya kuwanyuka goli 6-0 timu ya Kilimanjaro Wonders kutoka pale mkoani Kilimanjaro katika dimba la KMC Complex, ambapo uwanja huu Simba Sports Club wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, ambapo Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi huo wa magoli 6 kwa mtungi ama 6-0. Goli la kwanza likafungwa na Valentino Mashaka dakika ya kwanza mchezo. Goli la pili likafungwa na Ladack Juma Chasambi dakika ya 3 ya mchezo. Goli la tatu likafungwa na Sebastian dakika ya 9 ya mchezo, lakini goli la 4 likafungwa na Joshua Mutale dakika 20 ya mchezo, na kipindi cha kwanza kikawa kimetamatika hivyo. Waliporejea kipindi cha pili, basi Steven Desse Mukwala dakika 48 ya mchezo akaipatia Simba Sports Club goli la 5, lakini dakika ya 80 ya mchezo Edwin Barua akaipatia Simba Sports Club goli la 6, ambapo ikawafanya Simba Sports Club kuibuka na ushindi huo wa magoli 6 kwa mtungi ama 6 kwa nunge, na watu kutoka Uchagani kule, kwa maana watu kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro wakajikuta wanaondoka patupu ama wanaondoka bila chochote, kwa maana wakinyukwa magoli 6 kwa mtungi. Lakini nikukumbushe kikosi ambacho kimeanza katika mchezo wa siku ya leo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, golini alikopo Ali Salim Katolo, 2 alikopo David Kameta Duchu, 3 alikopo Valentino Nouma, 4 alikopo Chamou Karaboue, 5 alikopo Abdurazak Hamza, 6 alikopo Augustine Okejepha, 7 alikopo Ladack Juma Chasambi, 8 alikopo Mzamiru Yassin, 9 alikopo Valentino Mashaka, 10 alikopo Awesu Ali Awesu, 11 alikopo Joshua Mutale Budo. Na kwa upande wa waliokuwapo bench alikopo Hussein Abel, alikopo Kelvin Kijili, alikopo Hussein Kazi, alikopo Yusuf Kagoma, alikopo Omari, alikopo Steven Desse Mukwala, alikopo Debora Fernandes, alikopo Edwin Barua, alikopo Alexander. Yes, hicho ndio kikosi wekundu wa Msimbazi Simba kile ambacho kilikuwa kimeanza katika mchezo wa siku hii leo, kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids kile ambacho kimeshiriki katika mchezo wa siku hii leo katika kombe la CRDB Bank Federation Cup. Ni kama Simba wameweza kulipa kile ambacho wananchi walikifanya siku ya hapo jana baada ya wananchi kuweza kumpiga mtu mkono. Sasa wao Simba kaona isiwe kinyonge ama isiwe unyonge kiasi hicho, wao wakaamua kumla mtu 6 ili mambo ya mambo, lakini pia tamba atambe, lakini pia ili mwenye kuongea aendelee kuongea. Yes, kumbuka hawa ni watani wa jadi, kila mmoja akiendelea kutamba kivyake, lakini pia kila mmoja akiendelea kuhakikisha kwamba anatambia safu ya kwake, na wote wakiwa hapo kwenye CRDB Bank Federation Cup wakiwa wanazidi kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata katika kombe hili la CRDB Bank Federation Cup kabla ya kurejea kwa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara ambayo inakwenda kuanza mwezi ujao. Weka maoni yako hapo, chama lako unalionaje kwenye mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup mpaka hivi sasa? Mwenendo wake unauonaje? Unaridhisha ama mwenendo ni wa kusuasua? Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.